Mtazamaji wa SNS, niko na Petit Man naye vile vile amehudhuria hapa leo kushuhudia uzinduzi wa albamu ya kwanza kabisa ya msanii Nandy. Wewe unakuaje mzazi?
Kama kawaida bro.
Shwari.
Shwari kabisa.
Leo umekuja hapa kumsupport Nandy, labda kipi special unafikiri unaweza kuzungumza ukizingatia kwamba ni albamu yake ya kwanza kabisa anaifanya?
Nandy mwanamuziki mzuri, ana hit nyingi, anafanya vizuri sana, hata show zake naziona yuko vizuri sana. Kwa hiyo vitu vile nilivyoviona tu yani vimenifanya mimi kunivutia kuja tu kumuona Nandy hapa, na nilivyopata ni mwaliko nilipokea vizuri sana, kwa sababu mimi na Nandy ni family friend. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi na kuna nyimbo ashafanya na Country Boy, yani kwa hiyo tuna ukaribu mkubwa fulani hivi, umeona. Kwa hiyo alivyonialika hapa nimeona sio mbaya nikija na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kumsupport Nandy.
Okay.
Yeah man.
Unawasimamia Moko ambao nadhani wanafanya muziki mzuri. Nandy katoa album hii inawapa motisha, inawapa nguvu kiasi gani kwamba kuona na nyinyi sasa kama kundi la Moko linakuja na album, kwa sababu naamini mmekuwa mnatoa ahadi lakini bado haijatimia.
Ni kwa sababu nikizungumzia ni Moko hatukupanga ni plan ya album, lakini Country Boy tulikuwa tuna plan ya album tangia ni mwezi wa 8 kutoa, lakini kutokana na mambo mengi na msongamano wa album, kila mtu ametoa album moja hapa katikati, Barnaba, Vanessa, Diamond Platnumz, umeona, na Nandy kama hivi anakuja. Kwa hiyo tukaona ni kidogo lazima tupeane time kidogo, umeona. Kwa hiyo ratiba ziliingiliana na ndio maana tulishindwa ni kuachia ni video ya Country, nani album ya Country mwezi wa 8 na wa 9 na wa 10 na mpaka ni sasa hivi hatujaachia. Kwa hiyo hatuna muda maalum wa kusema lini tutaachia hiyo video nani hiyo album, lakini niko tayari album, lakini sisi tunafanya tu mipango yetu na maandalizi yetu. Nikiwazungumzia ni Moko sasa nikasema swala zima la album kwa sababu Moko hatujakaa kuzungumzia album, lakini mawe yapo mengi sana, videos ziko nyingi sana. Kwa hiyo back to back season ya Moko inakuja, itakuwa ni ngoma audio video audio video audio video jamani.
Umesikia album nyingi zimetoka hapo ukiacha ya Nandy. Album gani ambayo wewe kama PTT waga ni lazima ni yani ilikugusa sana leo, ni album ambayo ilitisha, ilikuwa kali kichizi?
Album zote zina utamu wake, umeona eh? Barnaba na utamu wake kama Barnaba. Umeona eh? Albamu yake kuna ngoma zake nyingi ambazo ni kali. Vanessa naye pia ana utamu wake kama Vanessa, kuna ngoma zake ambazo ni kali, umeona? Diamond Platnumz naye ana vyuma vyake vikali, umeona? Yaani albamu zote ziko poa naona, yani zinatoka kwa sababu ni kila mtu anajipanga kitu chake yani kiwe kizuri, umeona? Kwa hiyo shout out kwa Vanessa, shout out kwa Diamond Platnumz, shout out kwa Barnaba wakazi, umeona eh? Blaza ni Kimbishi naye ametoa juzi. Alafu na kuna vile vile ya Nandy leo hii tunatoa. Ya Nandy kuna baadhi ya nyimbo nishazisikia, lakini kuna nyingine ambazo sijazisikia, lakini kuna nyimbo tayari ambazo nishazisikia ni kali sana, yani kama moja hapo Aibu naipenda sana.
Okay. Safi, mbali na muziki naamini wewe ni mtu wa karibu wa Wema Sepetu. Labda leo share na sisi hapa ni majukumu gani ambayo wewe unafanya kwa Wema Sepetu?
Majukumu mengi sana, umeona eh? Majukumu mengi sana, na hata na movie yake ya Ghana mimi ndo nilisafiri naye kwenda naye Ghana. Umeona, kwa hiyo nguo zake za continuity, vitu vingine kujua, sini labda inafuata nini au kuna kitu alisahau na nini, vitu kama hivyo kumkumbushia, ndio sababu ya kuwa na mtu ile karibu, na vitu vingine kumshauri, vitu vingine umeona, tunajitahidi sana kufanya vitu kama hivyo yani.
Okay. Matukio katikati ambayo sitaki kuyazungumzia sasa hivi kwa sababu yashazungumzwa sana, ni time sasa kukaa kimya na kuona mambo mengine yanaendelea. Nataka nifahamu kwa wewe mtu wa karibu, kwa sababu naamini ikitokea labda Wema anafanya lolote baya, watu wa kwanza kutazama ni nyinyi watu wake wa karibu. Hii ilikuathiri wewe kiasi gani au ilikuumiza, ilikugusa kiasi gani?
Imeniathiri na imeniumiza sana, japokuwa nishasema tusizungumzie, lakini yani imeniathiri na imeniumiza. Yani kwa hiyo nisipende ni kuizungumzia kwa sababu ni kitu ambacho ni kimeniumiza na kimeniathiri, sio ni muda wake ni kuzungumzia hapa, nitakatana vibe tu.
Okay. Vitu gani unaweza kumzuia Wema asifanye?
Vibaya vingi tu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu naweza nikamzuia. Naam.
Ishatokea umemkataza kitu akakifanya kwa kulazimisha?
Ya hiyo inatokea kuna ushikaji, vitu hivyo vipo tu.
Kitu gani labda ambacho kilienda viral zaidi?
Sasa mimi siwezi nikakizungumzia, lakini ni kitu cha namna hiyo ni kipo ambacho naambia bwana usikifanye hiki, afu na kinakuja nikinamletea ni madhara baadaye. Vitu hivyo vipo.
Okay. Kuna watu labda wanaamini watu waliozunguka Wema ndo labda wanashindwa kutekea tabia na nini. Wewe una nini cha kuambia sasa hivi kama Petit?
Hayo ni mawazo yao tu, wasifikirie hivyo. Umeona, na kila mtu na akili yake, lakini ni sisi watu wa karibu tunamshauri yani sana, vitu vingine vinatokea bahati mbaya.
Okay. Bwana, shukrani sana kwa time yako mzazi.
Bwana pamoja sana bro.
Wallahi nilikuwa napiga mastori na Petit Man, mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.